Subscribe, like, bonyeza alama ya kengele.
UKUTAANIYA ISLAMIC.
Naam, tunaendelea eh? Anasema shekhe, faslun tabtulu salatu, inabatilika hiyo swala ambayo tumekwisha kuitaja hapo nyuma. Binutqi biharufaini, kwa kuzitamka harufu mbili, amdan, kwa maksudi. Mtu alikuwa na swali akakusudia maksudi kabisa kutamka herufi mbili zilizokuwa nje ya utaratibu wa swala, swala yake itakuwa imebatulika. Afhama, zilifahamisha harufu mbili hizo, amla, au hazikufahamisha, bimaana zilikuwa na maana harufu mbili hizo au hazikuwa na maana. Nahau, mfano wa kusema mtu qum, bimaana simama, bimaana hizo ni herufi mbili ambazo zinafahamisha. Wa an na an ni herufi mbili ambazo hazifahamishi. Au biharufin wahidin, au kwa kutamka herufi moja tu, mufhimin, yenye kufahamisha. Nahau, mfano wa kusema mtu qi, bimaana ya kinga, waqa yaqi qi, au i, au sikia, au shi, au ndio. Hizo ni herufi moja ambazo zinazofahamisha. Au harufi mamdudin, au kwa kutamka herufi moja tu yenye mada. Wa illam yufhim, hata kama haikufahamisha herufi moja hiyo. Maana mtu akasema a, batalat salatuhu, imebatulika swala yake. Sawa eh? Watanahnuh, na kwa kujikohoza, sio kukohoa, kujikohoza. Wallahiku, na kucheka. Walbukau, na kulia. Walaninu, na kuugulia. Wanafkhu, na kupuliza. In dhahara bihi, iwapo zitadhihiri kwa hivyo vitu tulivyovitaja hapo nyuma, harufani, harufu mbili, batalat salatu, imebatulika swala yake. Batalatis salatu, imebatulika swala yake. Wa illa, na kama hazikudhihiri, fala, haitabatulika swala yake. Wa yu'dharu fi yasiri lkalami, na husamehewa maneno machache. In sabaqa lisanuhu, iwapo limtangulia ulimi wake, au nasia, au iwapo alisahau, anau, kwamba yeye fi swalati, yupo katika swala. Au jahila tahrimahu, au alijingikiwa uharamu wake, bimaana alikuwa hajui kwamba mtu akizungumza katika swala swala yake inabatulika. In qaruba ahduhu bilislami, iwapo zilikurubia zama zake za kuingia katika Uislamu, bimaana mtu huyo kasilimu Siku sio nyingi. Au nashaa bibadiatin, au anaishi katika mashamba, baidatin anil ulamai, yaliyokuwa mbali na wanawazuoni. Lakini sio mtu anakaa mjini tu, wanawazuoni wa habari ya swala wapo, hafati kwenda kusoma, hiyo swala yake inakuwa imebatulika. Au bighalabati dhahikin, au kwa sababu ya kuzidiwa na ucheko, au ghairihi, au kwa sababu ya kitu kingine, mimma sabaka, miongoni mwa hivyo vitu vilivyotangulia. Sawa eh? Wala yu'dharu fi kathirihi, wala hayasemehewi katika wingi wake, bihadhihi al-a'dhari sabiqati, kwa nyudhuru hizi zilizotangulia, minatanahnuhi, tokea kujikohoza, wama baadahu, na ambazo zilizokuwa baada yake. Watabtulu salatu, na inabatulika hiyo swala, bilwathbati lfahishati, kwa kuruka kuliko kwa kuovu, au kwa kuchupa kuliko kwa kuovu, wa qalili lakli, na kwa kula kidogo, wa shurbi, na kwa kunywa kidogo, illa an yakuna nasian, ila atapokuwa yeye ni mwenye kusahau, annahu, kwamba yeye, fiha, yupo ndani ya swala. Au jahila tahrimahu, au jahilan tahrimahu, au atakapokuwa yeye ni mwenye kujingikiwa uharamu wake, bikhilafi lkathiri, kinyume cha kula sana au kunywa sana, fatabtulu ma'an nisyani, basi inabatulika hiyo swala pamoja na kusahau. Au jahli taharimi, au pamoja na kujingikiwa uharamu wake. Wala tabtulu salatu, na wala haibatuliki hiyo swala, biduai, kwa dua, au bidhikri, au kwa dhikri. Mtu akawa analeta dua katikati ya swala, sehemu ambayo sio mahala pake, au akaleta dhikri katikati ya swala, sehemu ambayo sio mahala pake. Illa an yukhatiba bihi, ila atakapomzungumzisha kwa hiyo dua au hiyo dhikri. Ka kaulihi, kama kusema kwake huyo mwenye kuswali, liatisin, kumwambia mwenye kupiga chafya, rahimakallahu, akurehemu Mwenyezi Mungu. Bikhilafi rahimahullahu, kinyume cha kusema amrehemu Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anapopiga chafya anatakiwa aseme alhamdulillahi. Na utakaposikia mtu amepiga chafya akasema alhamdulillahi, unatakiwa umwambie rahimakallahu, akurehemu Mwenyezi Mungu. Hapo ukiwa haupo katika swala. Ukiwa wewe upo katika swala, hautakiwi kumwambia rahimakallahu, unatakiwa umwambie rahimahullahu, amrehemu Mwenyezi Mungu huyo alopiga chafya. Wayusannu liman nabahu shay'un, na kunasuniwa kwa mwenye kumpata yeye kitu, fi salatihi, katika swala yake, katambihi imamihi, kama vile kumzindua imamu wake, wa idhnihi lidakhilin, na kumuidhinisha kwake yule mwenye kuingia. In kana rajulan, atakapokuwa mtu huyo ni mwanamume, ayusabbiha Allaha, kumsabihi Mwenyezi Mungu, bi an yaqula, kwa sura ya kusema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Watusafiqa almar'atu, Na atapiga kofi mtu mwanamke, bidharbi lyumna, kwa kiganja cha mkono wa kulia, ala dhahri lyusra, juu ya mgongo wa mkono wa kushoto, juu ya mgongo wa mkono wa kushoto. Falau dharabat, bas lau kama atapiga, bibatnihima, kwa matumbo ya viganja viwili hivyo, ala wajhi laibi, kwa sura ya kucheza, batalati salatuha, imebatulika swala yake. Wa in kana qalilan, hata kama alipika kidogo kabisa. Wallahu a'lamu bisawabi wa bilmuradi. Tamma alkitabu. Hapa mpaka hapa tumemaliza kitabu insha Allahu taala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie fahamu zetu na atulipe ujira wa kile ambacho tulichokikusudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Mwisho wa kitabu hiki ndiyo mwanzo wa kitabu kingine.